Forex sio ngumu, bro. Maybe hizi video mbili tatu nilizoziposti hapa nyuma zimetisha traders wengi, especially beginners au ambao tayari washaanza kutrade sokoni, lakini hawayaoni matokeo. Okay, iko hivi. Forex sio complex subject kama hesabu au physics ambayo tulijifunza back then in high school. Ila tu ina strategies nyingi, zipo ambazo ni complex, zipo ambazo ni simple. And I recommend most of traders, especially beginners, mjifunze simple strategies. Okay, shida ambayo naiongelea mimi haipo kwenye forex market. Shida inaanzia kwetu sisi traders. Bro, hakuna kitu kibaya kinakwamisha watu kama attachment na hela. Especially sisi Tanzania ambao most of us hatujatokea kwenye familia za kishua. So attached na money kiasi kwamba mtu akipoteza 50,000 sasa hivi anaweza akachanganyikiwa. Mimi sasa hivi nikiambiwa nisimame mbele ya vijana niwaambie ni fursa gani ambao wanaweza wakainvest time ili wakaweze kujikomboa kiuchumi, ninge recommend trading, ila kwa wachache ambao wana roho ngumu. Ila pia nisingependa mtu ndo anaingia chuo hana background yoyote kuhusiana na mambo ya trading afu akawa introduced into trading. Hii ndio mbaya. Trading sio skills bro, ingekuwa skill tungekuwa tuna mamilionea wa forex kila kukicha. Forex ni psychology, my brother, my sister. Sasa wewe imagine una 100,000 yako ambayo umeiweka savings kwenye akaunti yako ya M-Pesa au bank, alafu hiyo hela yako ukaiweka kwenye MT5 ukitegemea kwamba utapata return ya 200,000. 100,000 maybe umeifanyia kazi wiki nzima au wiki 2 au mwezi, unaenda kuiangalia ikiwa blown up, ikiteketea kabisa kwenye MT5 trading. How would you feel, bro? Au tusende mbali kwenye boom lako wewe hapo. Wengine wanaenda mbali, wanaweka hadi ada, tamaa zinawashika, greed. Ada ukitegemea kwamba ada itakuja mara mbili, utalipa ada alafu iliyobaki utaanza kutrade. Bro, huu ni mtego mkubwa sana. So recommendation, kama unajifunza kutrade, make sure una kitu kinakuingizia hela nje ya trade, au kama wewe ni wakishua na wazazi wako wanakupa hela za kutumia na huna pa kuziweka, ziweke MT5 ujifunze kutrade. Ila nje na hapo ni huzuni kwa kweli. Ujue ningeweza kusimama hapa confidently kuambia wewe beginner utumie demo kutrade, lakini najua been there, bro. Demo kuna muda inachosha. You want to start making real money, especially pale ambapo unaenda IG ukakuta your favorite forex trader ameweza kutrade dola 100 mpaka 1,000. Hapo sasa ndo unapoona kumbe hivi vitu vinawezekana eh? Ngoja nami niweke ada au niweke boom. Utafurahishwa. Safari yangu ya kutrade most of it ipo pale YouTube. So nenda YouTube ya channel yangu, subscribe, link ipo kwenye bio, anza kuangalia. Japo hiyo ni journey fupi tu, sijaweka kila kitu pale. So wanangu, tujifunze kutrade, ila do it at your own risk. And always remember, the biggest risk is not taking any risk. Mark Zuckerberg. Till next time.